Mungu linasema hivi, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakachukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Ninataka tusome wote mstari wa 3. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, ni ajabu sana. Mstari wa 6, lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyeje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gati. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa walipokwisha lihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo, kwa kuwafadhaisha sana, akawapiga watu wa mjini, wadogo kwa wakubwa, wakapatwa na majipu. Basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni. Ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekroni, watu wa Ekroni wakafanya kelele wakasema, wamelileta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu, ambao ni Palestina ile ile. Walipigana vita vile kwa muda wa miaka 1200 kabla Yesu hajaja. Kabla Yesu Kristo hajaja, mataifa haya mawili yalikuwa yanapigana vita, na walikuwa wanapigana vita kwa muda wa miaka 1200. Miaka 1200 kabla Yesu hajaja, taifa hili, haya mataifa mawili walikuwa wanapigana. Hata nashangaa mpaka sasa wanapigana, kwa sababu nilikuwa nafuatilia Waisraeli, Wafilisti ndio wale pale, wale Wafilisti na Wapalestina ni wale wale. Kiarabu wanaitwa Wafilisti, lakini Kiingereza wanaitwa Palestine. Lakini Palestine na Wafilisti ni wale wale, ni kama ukisema Tanganyika na Tanzania, lakini wale wale. Na Biblia imesema wakati ule taifa hili walikuwa wameharibika, walikuwa hawana uhusiano mzuri na Mungu. Na kadiri walivyokuwa wanakuwa hawana uhusiano mzuri na Mungu, basi maadui walikuwa wanakuja kuipiga Israeli. Kwa hiyo mistari tuliyosoma, taifa hili la Israeli walikuwa wamepigwa vibaya na Wafilisti, na neno la Mungu limesema wakapigwa. Alafu walipopigwa taifa la Israeli wakanyang'anywa sanduku la Mungu aliye hai, lile sanduku la Musa, basi Wafilisti wakakimbia nalo. Na lile sanduku la agano ambalo walikuwa wamelichukua Wafilisti, walipolichukua ilikuwa kama wameibiwa Mungu hivi. Kwa hiyo taifa la Israeli walikuwa hawana Mungu, kwa sababu lile sanduku liliwakilisha uwepo wa Mungu, na kwa sababu ile sanduku limechukuliwa, limepelekwa, Wafilisti wameteka sanduku, wameondoka nalo, basi taifa la Israeli waliomboleza kama vile walioibiwa Mungu. Kwa hiyo hawakuwa na Mungu kwa muda wa siku 17. Koka lazima ushughulikie. Wakati mwingine kunaweza kuwa na miungu kwenye familia, kile unachokifanya hakiendelei. Umejaribu kulima biashara hiyo, kilimo hakijaenda. Umejaribu kufanya biashara, umekutana na upinzani. Hata wakati mwingine unaweza kuwa hapa miungu bado inakutesa, labda unakawia kuolewa, inaweza kuwa ni miungu. Wakati mwingine ndoa yako inaweza kuwa ni ngumu mno, labda kwa sababu kuna roho za miungu zinatesa. Wakati mwingine watoto wako hawaeleweki. Wakati mwingine umekuwa na wakati mgumu, magonjwa yamekuandama, umekuwa na magonjwa kila aina, umetibiwa hospitali zote, lakini haujafanikiwa. Nakwambia asubuhi ya leo, jipange kanisa, shughulikia miungu ili uweze kuwa huru. Shughulikia bila huruma, piga hiyo miungu bila huruma. Mungu Dagoni lazima anguke. Mungu Dagoni lazima anguke. Na kama kanisa utasimama, utajipanga kuangusha miungu Dagoni, hakika yake Bwana atakutokea na yeye atafanya mambo makubwa kwako. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Israeli kama taifa la Mungu walipaswa kumwabudu Mungu mmoja ambaye alikuwa amejifunua kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini Wafilisti lilikuwa taifa la kipagani, lilikuwa taifa pinzani, na hata waliabudu mashetani. Na nilikuwa nafuatilia taifa la Wafilisti linatokana na mtu mmoja aliitwa Nimrodi, na huyo Nimrodi akazaa Kanani, Kanani akazaa Misri, Misri akazaa Midiani, Midiani akazaa Filisti. Kwa hiyo Wafilisti wanatokana na ukoo wa Ham, maana Nuhu alikuwa na watoto watatu. Mtoto wake wa kwanza aliitwa Shem, na huyo ndiye aliyezaa ukoo wa Eberi ambao ni Waibrania. Lakini Ham alikuwa ni mtoto wa pili ambaye alizaa Waafrika pia. Alizaa Misri, alizaa Kushi, alizaa Nimrodi, alizaa Midiani, akazaa Filisti, akazaa Waafrika. Alafu kulikuwa na mtoto mwingine aliyeitwa Jafet. Huyo alizaa Wahindi, alizaa Wazungu, alizaa na mataifa mengine ya Ulaya na Amerika. Kwa hiyo wale watoto kila mmoja alikuwa na tabaka, alikuwa na tabaka lake. Lakini nimejifunza kwamba ile sanamu ya Dagoni iliwakilisha mambo makubwa matatu. Ile sanamu ya Dagoni iliwakilisha sanamu mambo makubwa matatu. Nafasi ya kwanza, Dagoni alikuwa ni mungu maarufu katika Ufilisti, alikuwa ni mungu maarufu aliyeabudiwa. Hata kuna wakati taifa la Israeli walijaribu kuabudu yule mungu, walijaribu kuabudu, na walipojaribu kuabudu kwa sababu ya ushawishi, basi Bwana walikuwa nakutana na mkono wa Mungu aliye hai. Na kuambia hivi, usijaribu kuabudu miungu mingine, usiende kwa waganga wa kienyeji, wala usitambike, wala usichanje chale, wala usifanye matambiko, wala usifanye miiko. Na moja ya miiko mikubwa ya watu walioabudu Mungu Dagoni ilikuwa ni kwamba unapoingia kama ni mtumishi wa hii sanamu, ilikuwa huruhusiwi kukanyaga kizingiti cha mlango, ilikuwa lazima uruke. Ilikuwa ni miiko, maana dini na miungu zina miiko yake. Katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya uwepo wako. Bwana wa majeshi, kama uishivyo, nasimama kwenye madhabahu hii, nasimama kwenye madhabahu hii, nami ninaangusha miungu yote, miungu ya Dagoni ninaangusha yote kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaangusha miungu yote, miungu ya kifamilia, miungu ya kiukoo, miungu ya kifamilia, kila madhabahu walioijenga wazazi wetu, mababu na mabibi, na hiyo madhabahu imekuwa ikifanya vibaya kwenye maisha yangu, ninabomoa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu angusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, angusha, angusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaangusha madhabahu za magonjwa, madhabahu za vifungo, vifungo katika uchumi, ninaangusha kwa jina la Yesu. Mapepo ya umasikini, mapepo ya ufukara, mapepo ya umasikini, mapepo ya ufukara, ninaangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto. I release the power of fire, fire, fire of the Holy Ghost. I release the power of fire. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Shetani, wewe ni kinyangalika, wewe ni pepo, wewe ni madhabahu ya giza, wewe ni madhabahu ya kuzimu. Ninaachilia moto, naachilia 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 moto. Magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya asthma, magonjwa ya kansa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kichwa, uenda wazimu, kuchanganyikiwa, mapepo na majini, maroho ya ukimwi, maroho ya ukimwi, maroho ya ukimwi, maroho ya kansa, naachilia moto, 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 naachilia moto.
Nazareti, watumishi wako hawa ambao Bwana wanakwenda kufanya mitihani yao siku ya kesho, tunatangaza afalme ukiwawezesha e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu. Kila uharibifu katika ardhi ninauharibu kabisa kwa jina la Yesu. Kuanzia utosi wa kichwa ya uzima, ninakemea kila roho za magonjwa toka ndani yako katika jina la Yesu.
Bwana wasaidie katika mtihani kwenda kufanya.
Na achilia moto wa Roho Mtakatifu, pokea uzima, uwe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana ukajikuze mahali pale katika jina la Yesu Kristo, kusiwepo na hila yoyote wala nguvu yoyote ya adui katika jina la Yesu Kristo, asipate nafasi kabisa ya kuweza kuharibu katika jina la Yesu.
Pokea uzima tangu sasa, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima katika jina la Yesu. Kila uharibifu, adui, magonjwa na yapiga hayana mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kuanzia utosi wa kichwa mpaka wale miguu, nguvu ya uzima iwe juu yako katika jina la Yesu.
Wasaidie na kuwatetea Bwana, saidia, saidia Baba uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Na achilia moto wa Roho Mtakatifu, natamka uzima kwa jina la Yesu, na achilia uzima kwa jina la Yesu, na achilia moto wa Roho Mtakatifu.
Bwana ukajitukuze Baba wa uzima, ukajitukuze mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, ukaonekane ukaonekane Jehova, ukaonekane Baba wa uzima.
Kila uharibifu, roho ya magonjwa, toka, hauna mamlaka katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu Bwana wewe ni mkuu, hauwezi kunyamaza kabisa.
Natamka uzima tangu sasa. Kila uharibifu, robo saka, magonjwa ya bakteria, kwa jina la Yesu uwe mzima, kwa jina la Yesu uwe mzima.
Tenda jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba, ni Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka.
Nasambaratisha magonjwa yatatoka, hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo hai.
Asante kwa Yesu.
Uweza wa uzima ukawe ndani yako katika jina la Yesu. Roho za magonjwa na maonezi nazisambaratisha kwa jina la Yesu, kuanzia utosi wa kichwa mpaka miguu, uwe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.